Pastor, mimi niko na shida.
Gani?
Nimebaki na pete. Mzee ambaye nilikuwa naye sasa haniongeleshi. Mali hii iko hapa.
Umebaki na pete. Nani alinunua?
Huyo mzungu
Mzungu ama ni mzee?
ni ako 40 lakini simtaki.
Humtaki.
Ndo nimetoa. Alafu nataka mimi pastor niolewe hii wiki nipate hata kama ni kijana.
Unataka nani?
Tuanze naye maisha. Juu mzungu amenisinya. Ni kichwa ngumu. Juu alikuwa anakuona kwa TV, anasema no, don't put this pastor, it's too much makelele, many voodoo. Sasa kuna
Is too much makelele? What?
ati vile alikuwa anaona ukiombea watu, anasema look, this is voodoo, this is voodoo. Baby no no no.
Vugu.
Voodoo. Wajerumani wanaitanga uchawi voodoo.
Oh, yangu ni uchawi.
Sasa mimi nikamwambia kama utaki basi wewe ndo utoke kwa hii nyumba. Hivyo ndo nilimwambia. Sasa ameenda haniongeleshi na alikuwa nitumanie pesa, tulisign naye contract, mimi ndo nilimuunganisha nao wakubwa, anataka kununua mali hapa Kenya.
Mali gani?
Alikuwa anataka kununua hoteli ya invest. Akaniambia eti ni sign hiyo contract. Nikamwambia siwezi sign contract juu bado hatujaoana. Akasema basi twende tununue pete. Nikanunua pete. Pete niko nayo, haniongeleshi, hajibu.
Ako wapi?
Ako Ujerumani, lakini simtaki.
Kwa nini humtaki?
Ni mzee, ako 40.
Wewe uko ngapi?
25.
Sisi ni wazee. Pastor Sarah, umesikia hatutakikani sisi. Ananiona kwa TV. Mama, hatutakikani, tumezeeka. Kwa hivyo usiniache. Sitaoa. Wanasema life begins at 40.
Asa kuna sasa hiyo siku alikuwa anasafiri, tukagombana naye, akasema or we go to the pastor. Nikamwambia si nilikwambia twende ukakataa. Akasema eti mimi nimetumia uchawi juu 4 days before safiri alikuwa na hara. Alikunywa hiyo maji ambaye hiyo bomu alichukua, alitupa zote chini.
Ni bwanako ama ni mpango wako wa kando?
Ni mtu tulikutana naye airport.
Ni bwanako ama ni mtu?
Ni mtu
Si ukimpa hiyo maji kitaumana, si unajua madhara yake?
Akaanza kuendesha, alafu alivyoenda huko kwao akasema this woman she has used voodoo, is a woman for voodoo. Hivyo ndo alikuwa ananiita. Sasa yeye aniongeleshi, alikuwa anitumanie pesa nifungue duka, haongei, amenyamaza.
Na akitumana pesa alafu akua arudi, utampokea?
Nitampokea, lakini ni mlevi, anakunywa mpaka anakojoa.
Na kila mtu hata mzungu wake mwenyewe. Sasa wewe, watu wanataka wazungu. Wewe unakumbuka wale Jumapili waliniambia wanataka wazungu?
Na wajua huyo mmoja anaitwa Lydia na huyo mwingine namjua huyo ambaye alikuwa analia. Alafu kuna msichana mwingine alikuwa amekaa pale ulimwombea, anaitwa Aisha na Ben, ukamwambia uende wanyoe. Pastor, tuko wengi.
Oh, ni chama.
Tuko wengi juu walinona mimi siku ya kwanza nilikuja, hata kuna vile tumekuweka kwa TikTok. Kila kitu ukifanya tumekuweka, tunachukua ile view.
Mumeweka kwa TikTok. Oh, mnaniweka.
Sasa ile wakati unawatolea prophesy, tunachukua hiyo video alafu tunaweka kwa TikTok. Sasa inaenda juu sasa tumeka hiyo kitu online kila mahali.
Mimi?
Wewe vile yani kama wasichana wawili ukiongelesha na wajua, huyo mmoja ni Mkisii namjua, na huyu mwingine alikuwa analia. Ni group tuko wengi, watu tunajificha tu huku. Ni ile hawataki kuonekana.
Huku ndani.
Wao wanakuja, wengine wanaketi huko nyuma, wakijua ni wewe wanaketi huko nyuma, wakijua ni Pastor Sarah wanaketi sasa huko mbele. Kama hao walikuja kuchelewa.
Kwa nini mimi wanaketi nyuma?
Juu wanakuogopa, wanasema ati wajua wao wanakuja watafute wazungu, but wanatafuta wazungu na njia nyingine.
Sasa wanasema mimi kwa nini wananiogopa?
Wanakuogopa juu wanasema unatoboa siri zao mingi. Tuko wengi pastor, wengi.
Hapa hapa.
Hata kuna wengine wananiuliza, manze Magi unaenda wapi? Naambia mimi naenda kwa Pastor Ezekiel. Hapana, wacha mimi nikienda. Hata kuna wengine ni magay, ni watu tu nawajua.
Mage?
Gay, wanataka kuacha but wanashindwa.
Gang ni nini?
Yaani ni wanafanya wanaume kwa wanaume.
Oh.
Sasa wakikuja Yani wanataka kuacha but hawajui wataachaje.
Mwanaume ameoa mwanaume.
Sasa wakikuja wanaogopa kukaa mbele, wanakaa tu huko nyuma, wanaomba, wanatoka, wanaenda.
Lakini mwanangu, mimi hivi ninavyomjua Yesu, wajua kuna yale mambo Yesu Kristo alinifundisha. Yesu aliniambia injili yake na damu yake na mwili wake hata wiki ijayo ni kwa watu wenye matatizo peke yake.
Tuko wengi pastor.
Sio kwa wazuri. Ndio maana unakuta makanisa mengi tumeweka masheria na masharti na hakuna muujiza unafanyika hata ngapi, kwa sababu mtu mgonjwa hatakikani hapo, kahaba hatakikani hapo, mpango wa kando hatakikani hapo, rasta hatakikani hapo, mtu asiye wa hiyo kanisa hatakikani hapo, yule aliyechukua mume wa mtu hatakikani hapo. Ni watakatifu peke yao. Hiyo kanisa kuna mahali naenda. Yesu anasema alikuja kwa wale, daktari ni kwa wale wagonjwa, alikuja kwa wale wenye mahitaji. Waambie mimi sikuletwa kwa ajili ya Wakristo watakatifu. Nimeletwa kwa ajili ya Wakristo wenye mahitaji na wenye dhambi wenye mahitaji.
Kwa sababu
nimeletwa kwa ajili ya Wahindi, Wazungu, Waislamu, Waarabu. Ndio maana New Life kila sampuli ya watu tuko hapa, Waislamu wako hapa, tuko tu. Sikieni jameni Wakristo mnaosema nyinyi Wakristo, Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo. Ndio maana Mafarisayo na Masadukayo walimsulubisha. Wenye dhambi walisikia uchungu kwamba amekufa. Injili yangu sio kwa ajili ya wazuri. Wanatheolojia watakashifu injili yangu. Wangwana wa dini watasema mimi napiga kelele. Wajerumani watasema mimi ni budu. Wafaransa wataniita nyingine. Wale wa dini ya kwao watasema mimi nafundisha watu vibaya. Wana theolojia ya wako na yao. Lakini Yesu naamini ameniita, ninasaidia wale amenituma kwao. Ukiona injili yangu haikusaidii, labda umeamua ama sikutumwa kwako, usikasirike. Sasa hao nilitumwa kwao.
Kwa sababu sasa
mwanangu, kwa sababu
sitaki. Unipe tu mtu ambaye ni kijana juu hata mimi pastor.
Nikupe Mwafrika.
Nipe tu Mwafrika, yani mwanaume tu yoyote.
Mkisii.
Yoyote. Juu pastor nimechoka.
Nikuchukulia mwingine Turkana.
Ni sawa, maana wale watu ambao napata tunakuwa in a good relationship, alafu unaambia Mungu, Mungu kama mwanaume si mzuri nataka unionyeshe. Najua mambo yako within 1 week tunakosana.
Lakini nikuulize swali, mkijuana na wao huwa unawapa chakula kabla hawajalipia?
Hapana, huyu hata nikijuana na yeye, nilijuana na hiyo siku nikikuwa airport, ikawa tunaongea, ananisaidia, ikawa namwambia naenda kanisani, akasema sawa, wewe ukienda chukua hii pesa nenda utoe. Sasa alipokuja tu akakuona hivi kwa TV, alisema no, no, this man is voodoo.
Swali, Unapeana chakula kabla hawajalipia, huwa wanakuletea risiti?
Huyu tu ndo nilimpea.
Na Na Waafrika wangapi
Waafrika hakuna pastor. Mimi nilikuwa sidili na Afrika. Nilikuwa na wazungu wengi 16.
Ngapi?
16 walienda wote.
Tuanze.
Walini block.
Tuanze. To rewind. To rewind this. 16 wote wako active. Yaani kila mmoja unaongea naye, kila mmoja
Kile ilikuwa niko na laptop naongea na wao. Sasa kuna vile wananiambia fanya hivi, fanya hivi, wakinitumania pesa hivyo hivyo. Sasa siku nilikuja hapa mara ya kwanza, kuna mama alikuwa sijui ni mwombezi,
Nisisahau.
nikaona huyo mama kuna vile alijaribu kunifilisisha, ndo nikakuja hapa kama nalia.
Oh, nimekukumbuka sasa.
Nilikuja hapa kama nimelia, mama akiniambia
Na baada ya kulia, baada ya mimi kukuombea, njia zako zilifunguka.
Zilifunguka, mama hata alikufa. Vile ulisema.
Ile nilisema wanao wakona unabii wa uongo wakufe.
Wakufe. Aligonjeka akakufa, akauza kila kitu. Asa baada hapo after 3 months ndo nilipatana na huyu online, akawa ananisaidia, ananisaidia, ananisaidia.
Sasa tuachie hapo. Turudi huko. Nani anataka kukufa nimsaidie? Unajua nimeongea na mtendakazi mwingine leo asubuhi, nikamwambia mwanangu, madhabahu yangu si unaona inaponya watu? Ukikosea hiyo madhabahu inakuingiza kwa mchanga. Si mnaona hii madhabahu vile inaponya watu, si ndio? Hivyo hivyo ukiifanyia vituko unaingia kwa mchanga. Siku hiyo nilikasirika kwa sababu huyo mama anamfundisha huyu vibaya. Anamfundisha asaidie wazazi wake. Alikwambia usaidie nani?
Alisema ati nimsaidie yeye, alafu alikuwa nimnunulie nyumba, nikanunuliwa gari kukaa mwaka, nikaiuza, pesa ikaisha, nikatoka kwa nyumba 43,000, nikaenda 20,000, nikaenda bed sitter, ikawa sasa nimeishiwa, ndo nikakuja hapa.
Wanafundisha watu jinsi ya kuacha wazazi wao, wewe unakuwa kisima mahali pake pa kuchuna pesa. Anakwambia huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, chukua huyu, huyu ni mbaya, wachana, mamako amekuroga, babako amekuroga. Mimi sipendi hawa manabii wa uongo wanaotabiri vitu kwa ajili ya kuvunja familia za watu. Nilikasirika, lakini yeye pia shauri zake. Wewe utatumiaje Biblia ukifanya ukora, unakula pesa za watu? Wengine niliwaambia Mungu awapige huko Nairobi. Siku inakuja tu. Sasa swali, hawa 16 waliendaje?
Walikuwa tu hiyo siku nilikuja hapa nikatoa sacrifice ya ujenzi. Wakaniambia eti Nilitumia namba 7 mara ya kwanza, alafu nikawa natumia first, nilianza na 5, nikakuja 7, nikawa napanda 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 mpaka ikawa napitisha.
Namba ngapi hiyo?
Sasa baada hapo wakaanza kutoka sasa wote, mmoja mmoja anaondoka hivyo, wakatoka wakatoka, kabaki mmoja. Sasa ndio huyo hata niongeleshi.
Sasa unataka kijana ama unataka mume?
Mimi nataka mume.
Kuolewa.
Kuolewa.
Nikuletee mzungu?
Sahi pastor.
Mwafrika?
Yoyote tu, bora nioe na heshima. Juu pastor, nimetoa zile nguo za out, high heels, nimetupa zote. Nimetupa manguo.
Kuna nguo za out?
Kuna nguo za out hizi ukitoka lazima uvae, nani ziko na pesa.
Zinatoshanaje?
Ni tunguo tu tufupi kama dress. Unanunua 2500, kuna high heels, kuna handbag. Nimetupa zote juzi zote.
Kuna
handbags. Huwezi enda out na handbag kama ya shosho ama ya mama. Kuna handbag hizi za kwenda out.
Nyamaza kwanza. Mami, mbona sasa ulali? Mamangu. Huwezi enda out na handbag.
Huwezi enda out na handbag kama hii. Huwezi.
Hebu lete hii.
Hauwezi.
Huwezi enda out na hii.
Kuna handbags hizi ndogo zinauzwa. Hata hiyo duka ambaye nilikuwa nauza hizo manguo zao wazungu wanapenda, unacheza unamtumania video. Kila kitu sasa pasta imefungika kabisa.
Unajua hauongei tu, unasaidia wazazi, unasaidia wasichana, unasaidia mabinti wadogo, unasaidia wengine ambao wako huko. Kwa hivyo usifikirie unaongea tu. Si unaona nachukua muda mwingi sana. Mimi sifurahi kuongelesha mtu, nafurahi kufundisha mtu. Na ikiwa mimi kwangu vile nilivyokuwa tasa, testimony yangu inajenga imani ya mtu, vile nilivyopona nitaisema mara 100. Ikiwa kile unachosema kinafungua mwingine macho, ni bora zaidi. Ndio maana usifikirie mimi nakuuliza tu.
Tuko wengi, wengi.
Kuna handbag ambao huvutia mzungu.
Kuna handbag, kuna nguo kama nguo ya chui.
Pole pole. Chui.
Kuna nguo hii na rangi ya chui.
O, hii ambayo iko na rangi ya chui chui.
Ya chui chui na nyoka. Hizo nguo ukivaa mzungu akikuona, ukipita tu hivi ameshakuita. Kuna nguo zao rangi ya chui, wanyama, rangi za wanyama, zebra, alafu kitu ambaye na wakawaka kama light.
Ikiwa na wanyama, chui, nyoka.
Hizi nguo za kuwaka ambapo ukiwa disco zinawakawaka. Alafu kuna zile nguo zinakuanga ziko colorless. Disco zinaitwa luminous color, kama color orange, ambapo ukiwa disco wewe ndio unaonekana na hiyo nguo. Sasa kuna nguo zao. Hii kazi seti pastor unaweza ingia ufanye, unaweza ingia ufanye na tukumalize hapo hapo.
Unaweza kuingia ufanye hii kazi ya
Na ukahaba na tukumalize.
ufanye nini?
Tukumalize juu tunaona wewe si mjanja.
Sasa mnamalizaje?
Asi tunakutime tu kama uko kwa choo tunakufungia. Tunakutime ukitoka nje tunakuja group tunakupiga. Asi juu kuna watu kama mimi nilikuwa na deal na side za Nyali.
Inang'ang'aniwa hii.
So tukiona ati wewe unaingililia hiyo kazi na wewe si mjanja, huwa tunakuondoa kwa hiyo game.
Unapigwa pia.
Kuna vile tu tutakuzima. Maana sasa wenye hizi club hizi kubwa kubwa kuna wanaitwanga kama 5 star, wasichana watano. Hata kama umeketi hiyo kiti utatolewa.
Wasichana watano,
Yani kila club iko na miss ya hiyo club. Kuna mkubwa hiyo club msichana.
msichana ambaye anasimamia makahaba.
Sasa kama ni place fulani kuna kwako kuna Miss Club B na kuna Miss Club B na Miss Club B. Sasa hakuna vile tunaweza kuja uingie kama unaanza hiyo kazi, ni paka uingizwe. Mimi nilifanya kuingizwa.
Oh, ni lazima ufuate kwa mwingine akwambie leo wewe unaingia kwa hii club.
Wewe unaingia kwa hii, unafanya hivi, unafanya hivi.
Ukipata pesa unamganyia.
Lazima unamganyia. Kama mimi nikikupea deal ya 30K nakula 15, unakula 15.
Ni yule ndiye ameenda kufanya uzinifu.
Sisi ndo tumekupea huyo mtu.
Huyu mtu atakuja aseme anataka
Atakuja. Yani mimi nilikuwa kama pimpa.
pipa.
Pimp, kupimpu mtu.
Oh.
Anaweza kuja ananiambia nataka msichana mwembamba, nataka msichana mnono, tuna negotiate pesa. Hata saa zingine pesa ilikuwa nashika pesa 80, 90,000, 50.
Tuanze rewind your tape, rewind your tape. Lakini inasaidia mtu, sababu unaweza kuona mtu anatembea lakini ako kwa shimo mbali, unafikiria ako hapo. Mi kwa hii uokovu miaka yote mi sijajua kwamba kuna mtu ambaye anaenda kwa mwingine anasema nitafutie msichana mnono. Sasa mnono yule anaitwa njoo mwembamba. Hawachukui mtu tu.
Kuna kubwa fulani siwezi wataja. Walikuwa kama wakikuja mahali tuseme wanaingia hoteli fulani, alafu kubwa fulani, kuna tu wadosi wadosi fulani.
Usitaje mtu. Wakubwa. Oh, wakubwa.
Lakini siwezi wataja. Sasa anaweza kuja Akwambie tunataka demu anakaa hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu mimi naingia online mbio na kuuliza ni aje unataka deal. Alafu huyo mtu tuna negotiate.
Unaingia online.
Kuna vile tu ama dem tumewapanga.
Unaanza kutafuta.
Sasa unatafuta ni nani mnono nitumie pics, tunatuma pics kwa huyo mtu, alafu tunakwambia room number ni namba fulani, alafu ukishamaliza hiyo kazi mimi nishapewa pesa yangu. Sasa huyo mkubwa huyo fulani huyo, kama ni mkubwa fulani alikuwa anataka mwanamke, atanipa mimi pesa yangu, alafu akimalizana na wewe atakupea pesa yako.
Nani anakupa pesa?
Na mimi kwa hiyo pesa yako nitakula nusu.
Oh, yako umekula na ile yake pia alete.
Yangu nishakula tayari. Juu hata hiyo club sasa imezimwa. Ni club ilikuwa yani ni kama deal. Sasa kuna vile tunaweza kukuuza, ukienda kumesi wanakumaliza.
Oh, ukimesu huko.
Ukimesuku ama uibe ama maana kuna wasichana wengine ataona kama ni gold ataiba. Sasa sisi hatutakwambia, tutakutime tu, kama ni kukunywa tukuwekea alafu unaenda.
Oh, dhahabu imeenda.
Huyo msichana. Yaani ulikuwa kwa sababu hao ni wakubwa, ukienda kuiba.
Oh, sasa nyinyi mnamzima huyu msichana sababu anaharibu kazi.
Tuna mzima huyu anaharibu. Sasa huko tunatafuta wasichana wa shamba wa shamba.
Ndio hawajui.
Ndio wajui kama kuna mwingine mkubwa tu fulani alisema anataka msichana ambaye ako bikra.
B.
Bikra.
Oh.
Tukatafuta.
Mkapata.
Sasa huyo ambaye alikuwa ni mkubwa wangu hata ashai kuja hapa. Ashai kuja hapa. Ni mama pia amedunga dunga tu vipuli.
Tumesema hatuwataji.
Esther.
Endelea tu.
Sasa pia hata yeye pia alikuwa pia ni pimpa, yeye ndo alinifundisha hiyo kazi.
Sasa zingine unaweza kukaa tu kwa nyumba na unafanya hiyo kazi na unapata pesa.
Unapata tu pesa kama kawaida, lakini sasa nilivyokuja hapa kila kitu imeenda zero. Yote zero.
Hakuna mzungu.
Hakuna mzungu. Nilifika tu mahali nikamwambia tu mademu mimi sitaki hizo dili, wakaniambia ni mshamba, hujui kutafuta pesa, unawezaje ishi hiyo maisha ambayo unataka. Sasa hiyo wananiita mama kanisa.
Okay. Kwa hivyo sisi tukuite mtumishi wa Mungu.
Niko na matatu pia zinanisumbua.
Zinafanya nini?
Niko na tatu mingi mingi kwa mwili.
Zinafanya nini?
Sijui.
Okay. Mukiziweka madhumuni ni nini?
Asi kuna vile tu una si eti pastor ukichora tattoo, hata ukichora tattoo mwanzo unaulizwa hii tattoo unachora iko na maana gani?
O, mwenye tatu
Mwenye tattoo anakuulizaga. Huwezi enda kuchora tattoo eti useme nataka kuchora, lazima atakuuliza. Yaani hiyo group pastor ni group kubwa. Hata kuna tu wabunge fulani pia kuna wanakujanga tu wanatafuta wasichana wadogo wadogo. Pastor ni tunaumia. Mademu wanaumia huku. Yaani tunakuja but tunajificha tu huku, tunakaa. Ikifika time ya kutoa tunakuja tunatoa tunaenda.
na mnaumia tu.
Wengine wana change. Unapata tu mtu ananiambia, Magimi nilienda pale. Kama sasa kuna msichana ameniambia nimletee maji. Hataki kukuja juu ako na mavipuli, ako na tattoo. Sasa ananiambia nikienda kwa hiyo church watu watanichukuliaje? Mimi nikamwambia acha nikuchukulie maji nikupelekee, alafu utoe hizo vipuli, alafu uvae dera ndo ukuje.
Sasa wazazi wenu wanajua?
Hakuna mtu anajua, hata babangu hajui.
Hawajui.
Hajui. Juu nilikuwa niko na biashara nimeweka, sasa walikuwa wanasema tu mtoto wetu anafanya salon. Yaani pastor ni group unaingizwa kama hujijui. Mimi sikujua huyo pimpa akiniingiza.
Unashtukia tu uko ndani.
Juu mimi nilikuwa nafanya salon, huyo mama alikuja akanambia ati kuna mahali nitakupeleka utapata pesa. Sasa alinuza kwa msanii mmoja, kuna wasanii fulani pia niko na, yani mimi najulikana, niko na picha zao, nimepiga picha nao, nimefanya hiyo disco, nimecheza, yani hakuna kitu sijafanya. Nilianza 2017.
2017 mpaka 2022.
Unasafiri, unashika pesa, kila kitu, but sasa nikaona tu unasafiri tu vile unataka, ukitaka kwenda juu uko na pesa pastor, unafanya vile unataka, but nikaona hiyo yote ni yani nilifika mahali nikachoka.
Unasafiri wapi?
Juu hata pastor ukiangalia vile sasa naishi watu wanashangaa.
Kwa nini?
Juu ananiambia Magi umechange, hata ushiki simu. Sishiki simu, nimebadilisha paka line.
Tattoo inafanya kazi gani?
Tattoo iko na kazi yake pastor, kama star. Hata wazungu wenyewe pia seti wakikuja huku Kenya pastor, wanakuja na aim yao.
Hawakuji tu.
Hata wako na mashetani wako nazo. Mimi hata kuna mwingine aliniambia, why do you pray? Why do you pray? I can, you know, Satan can give you everything. Don't pray, honey, don't pray. Na alikuwa amechora tattoo mwili mzima. Nilishtukia tu nimemchapa, nikatolewa kwa hiyo hoteli.
Hiyo ilikuwa ni deal.
Ni aliniita sasa wakati tulikuwa tunaongea na mimi nilikuwa namwambia mimi nimechange life yangu. Sasa mimi si vile ulikuwa unanichukulia. Akaza mara kwanza aliniwekea pesa 50,000 nikakataa. Akaniwekea pesa nyingine nikakataa.
Hizo ni ngapi ulikataa?
100 tukapigana.
Nani mwingine atakataa hiyo? Okay. Tattoo star inafanya kazi gani?
Star wewe ni kama mkubwa fulani.
Ni?
Wewe ni mkubwa fulani. Ziko mingi huku. Ndio maana huwa nakuja kama nimevaa hivi. Mingi huku kwa shingo hapa.
Star ni mtu.
We ni mkubwa fulani. Mali fulani. Wanakuweka like wewe ndo the key. Yaani mwanaume wote akikuja, wao ndo wanakuspot. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuspot.
Wakija tu ni wewe.
Mimi nilikuwa pastor, mzungu wote akiingia. Pastor, mimi nilifika mahali pake ikawa na windwa. Na windwa kabisa na mademu. Wanasema demu tutaka tumweke chini. Lakini mimi nilikuwa tu juu pastor, mimi nilikuwa nakuja nachukua maji, naenda dili inaharibika.
Oh, hii maji sasa ikawa inaleta hasara.
Nilikuwa nakuja kabisa nachukua maji, tena kabisa natoa sacrifice na kabisa pastor ilikuwa natoa tithe kila kitu. But nikienda dili inaisha. Nimerudi zero. Hivyo tu.
Sasa lakini hautamani tena huko.
Hapana, nasikia tu imenitoka.
Unatamani uolewe kwa heshima.
Kabisa. Juu hata hizo manguo nimetupa, hizo heels nimetupa. Hapo mali naishi pia huyo agent wanataka kunitoa, anasema ati sijui naeka Ezekiel sana. Kuna mama pia alikuwa yuko hapa, pia anafanyia kazi but anafanya Casablanca. Sasa nilikuja ibada kuwa wachawi, mimi sijui pastor nini ilitokea. Nikachukua ile maji nikaenda nikamwaga. Kwenda kumwaga nilivyosafiri 3 weeks nikirudi nikakuta mama amenyoa.
Amenyoa ni?
Amenyoa nywele kipara, alafu akaniita mimi mchawi.
Kwa nini ilikuwa inafanyika kwa kichwa?
Sasa hapo ndo sijui. Sasa nikajaribu kuuliza, nikaambiwa huyo mama alienda kwa mganga akapewa nyoka. Sasa hiyo nyoka ndo inakuletea pesa. Kumbe mimi nikimwaga ile maji, alikanyaga hiyo maji.
Mambo yakaharibika.
Mambo yakaribika. Sasa mimi na pastor tumekuwa kama bifu, silali. Yaani nikiomba nasikia mtu ananinyonga. Sasa mama akiniona anaambia ni mchawi, toka kwa hii plot sijui nini.
Yeye bado anafanya hiyo kazi.
Yeye anafanya hiyo kazi, anafanya Casablanca.
Na hiyo kipara.
Sasa hiyo kipara alinyoa. Sasa nasikia sheria ya huko mali wanaenda. Kama umeenda kwa hiyo madhabahu na unataka pesa, lazima kitu hiyo nyoka ikikufa, kama kuna mtu anaenda kanisa akiua, hiyo nyoka ikikufa sheria ni unyoe. Sasa ni kama mimi niliharibu mambo yake.
Oh, sasa yule nyoka alifariki.
Alifariki yule ambaye alikuwa anafuga. Akaenda tena kwa mganga. Sasa usiku nilipokuja hapa nikaota ati wewe waniambia angalia yule mama vile amechange nguo tena ameenda tena, ndio kabidi sasa leo nikuje. Juu imekuwa ni bifu pastor, sina amani.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu ametupa kipawa, tufikirie kuwahusu wao, sio kutuhusu sisi. Alafu injili itakuwa ya maana. The lost soul, that dying soul, not about our joy and happiness.
But about their joy and happiness, when will they see that joy? When? Ni mtoto wa mtu alizaliwa, aliishi akijua siku moja atakuwa na maisha mazuri. Alafu unaingia kwa shimo na hukujua, na unaingia deep na hujui huko. Sasa mwili wote uko na tattoo zinakusumbua.
Silali, ziko mingi huku, hizi huku kwenye miguu. Pastor, silali.
Na hizo zilikuwa ni za kufanya nini?
Anile tu unaambiwa uchore, unaambiwa uchore, unachora, but kila tattoo iko na maana yake, kila piercing iko na maana yake.
Nini?
Piercing.
Hizi
Sasa ile kitu ambayo inanishangaza iko na maana yake.
ya pua iko na maana gani?
Ukidunga piercing hapo kama uko kwa ndoa, hautakuwa na amani.
Hii ni ya wapi?
Hii pia tu ni ya huko.
Ni ya huko. Si ya ndoa hii.
Si ya ndoa.
Hautakuwa na amani.
Yaani pastor, piercing yoyote ni hapa peke yake.
Hizi zingine zote
Kabisa. Hata hizo, hata kuna siku nilikuwa pale ukanambia, mwanangu ni mtoaji sana, ng'oa hizi kope. Pastor, nilienda nikatupa hizo takataka zote, hizo makeup nilitupa. Nimetupa ni kila kitu, hata nguo niko na nguo kidogo.
Kuna piercing ukifanya hakuna ndoa.
Hakuna ndoa pastor, ukidunga mapua hakuna ndoa. Hata pete ukivaa, hata hizi kucha ukibandika, unaachwa hapo hapo. Huyo bwanako ataona, yani kuna roho itakuingilia alafu utaenda utatafuta kahaba. Ukisheka tu hizo vitu ukiwa kwa ndoa, bwana anatoka nje.
Okay, achia hapo kwanza. These makeups mtu akishaziweka hutuma mume wake kwa kahaba.
Kabisa. Ukisha apply tu hivi kwa uso, akikuangalia hivi na kukataa, mtaanza kukosana hiyo siku. Hata uchore tu wanja hivi mtakosana. Kitu yote ukipaka kwa uso.
Lakini kahaba na kahaba wanaelewana.
Tunaelewana, hiyo ni siri tu.
Hiyo ni ulimwengu wenu.
Hiyo ni siri tu tunajua.
Lakini mtu akichukua mavazi ya ukahaba, makeup za ukahaba, akaweka kwa ndoa, anakataliwa.
Anaachwa. Huyo bwana atatoka hiyo siku atafute mwanamke.
Sababu huyu si mwanamke, ametoka kwa mwanamke amekuwa kahaba.
Kitu yote ukifanya, kipulia mapua, uvae pete ama hata uvae pete na hujavishwa, unaachwa. Bwanako atatoka hata kama sio wiki, but atatoka. Mtaanza tu kuvurugana hivyo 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 hivyo. Alafu sasa bwana atakuwa anakuambia mbona unachora? Utamwambia si wasichana wengine wanachora. Sasa ndivyo bwana anaenda.
Yeye anafikiria anafanya kwa ajili ya urembo.
Si urembo pastor. Hiyo ni sisi, yani tunajua sisi kwa sisi.
Nyinyi mnajua hiyo.
Mademu wengi pastor, tuko group hivi. Tuko hivi, tunajifichanga tu huku, tunakuja na kabisa pastor, tunatoa kabisa, tunatoa, tunaregea.
Lakini mkitoa Kunaharibika huko.
inaharibika. Kama ni dili unaongea na dili ina bounce.
Lakini mbona huwa wanakuja na wanajua inaharibika ama hawajajua?
Kuna vile pastor wanataka kujitoa.
Okay.
Sasa hawajui mahali wataenda wasaidike.
Wao pia wamechoka na wanaumia.
Pastor wamechoka. Pastor, hata kuna mabeste zangu ni magay pia walikuja wakaketi kule nyuma. Pastor, tuko group, ni group kubwa iko Mombasa.
Ni kama ulimwengu wa giza ni kubwa na inajuana.
Kabisa pastor, tunajuana. Hata huyo msichana ulimwombea ambaye alitoa babake sadaka, namjua. Huyo ambaye alimpeleka namjua. Ambao uliombea jana Ben na Aisha.
Kwa nini watu wanaendeana kwa uchawi na kufanya mwingine kuwa mwenda wazimu waking'ang'ania wazungu?
Pastor, ni kwa sababu unaona mi kama mimi sikuenda kwa mganga, nilikuwa natafuta mama maombi waniombee juu mimi nilikuwa hata naamini Mungu. Hata nikifanya kazi nilikuwa najua kuko na Mungu.
Na huyu mama wa maombi anakwambia unaenda kupata mzungu.
Sasa
Sasa nikiua mama wa maombi nimefanya makosa?
Hapana.
Sababu unaharibu msichana wa mtu. Wewe unamwambia Ni kuombea uende upate yule, upate yule, lete pesa, lete pesa, lete pesa. Unafanya biashara na maisha ya mtoto wa mtu kwa kipawa cha uongo. Sasa wengine huenda kwa uganga.
Lakini mama maombi wako wengi. Wako hivi
ambao wanategemea hiyo pesa tu.
Wanakuombea na Biblia, alafu wanakuambia nenda unapata. Alafu akiona ushakuja juu sana, atakwambia Mungu amesema unipe gari, Mungu amesema unipe nyumba. Ukikataa anakuzima.
Tena anakwambia anakuzima.
Anakwambia kabisa hivi nakuzima kwa sababu umekataa kunipea gari ama nyumba. Sasa mimi huyo mama kuna mali fulani alijaribu kuniingiza, nilikuwa kama kiongozi fulani. Usiku siku tu nikilala, nilikuwa najikuta naongoza watu wengi. Sasa hao watu nawajua kwa sura na ni madem tu wa rodi. Sasa unapata pastor, mimi kuna mali naweza ingia najulikana kabisa. Hizo hoteli zote najulikana.
Hizo hoteli zote
Zote, English Point, Voicha, Cyrox, Serena, Kahama, Selkovo, Malindi.
Mimi hata sijui zingine sijui.
Sasa wanashangaa wanasema Maggie amebadilika. Pastor anaanza 1. Yaani hizo vitu nimetoa tu.
Hizi nguo fupi mtu akivaa na ameolewa
anaachwa.
The more iko micro miniskirt, the more unaachwa.
Unaachwa. Ukivaa tu nguo fupi ama uvae hizi jeans za kutight, bwanako tu atakuangalia, lakini after 1 week atatoka.
Anaenda wapi?
Anaenda kama huko Kasorina ama ende Anuba.
Oh, anaenda kutafuta kahaba.
Yeye anaenda kutafuta na ajijui.
Kwa hivyo ni wewe uliyevaa umemwambukiza.
Ndio umemwambukiza. Huwa ni
Kwa hivyo mtu wengine wanapolalamika mzee ametoka nje, ni yeye ndiye amemwambukiza hiyo roho.
Kwa sababu sisi ndio maana unaona sisi makahaba ukisema ati umechukua bwanangu, tutakwambia hukumlinda, alikuja mwenyewe.
Oh,
Sasa ndo tuko na ile kiburi ile ya kukwambia hauna kitu, juu tushajua umejiingiza, lakini hujui umejiingiza vipi. Ndio maana sasa bwana akipiga simu aseme weka hapa nitakuwa, nitakucheka.
Oh, wewe unacheka.
Juu wewe ndio ulivaa, ndio bwana akatoka. Hata bwana mwenyewe ukimuuliza wanipenda mimi ama mke wako, atasema nakupenda yeye. Juu hiyo roho wewe ndio umeleta. The moment tu ukivaa hivi atakuacha. Ndio maana unaona sisi makahaba tuko na kiburi. Tutakwambia kuna kitu utafanya.
Kwa nini?
Juu ulijiingiza na juu kama umejiingiza.
Oh, hawezi rudi.
Hawezi rudi.
Sasa hata mwanamke atazidi kujipamba akifikiria atapendwa.
Hakuna. Hiyo roho tayari ushaweka.
Kwa hivyo mke wa ndoa ni tofauti na msichana wa barabarani.
Kabisa, Kabisa, huwa ni tofauti.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Sasa huyu mwanaume huwa hawezi rudi kwa ndoa yake.
Hawezi, hata ukimwambia hawezi, na hata ukimuuliza sababu hajui. Yaani pastor ni kama kitu ina kucontrol.
Kuna nguo ya ndoa, kuna nguo ya ukahaba. Kuna vipuli vya ukahaba, kuna vipuli vya ndoa. Kuna sehemu ukiweka vipuli inakutoa kwa ndoa
Hiyo hiyo siku
na inafukuza mume.
Kabisa.
Na nywele.
Nywele pia ziko nywele. Kuna nywele zingine mama wakisonga pia wanajiondoa na wajui. Kama Abuja, hizi Abuja long.
Oh, hizi Abuja ndefu.
Hizi wamama wanasonga. Hizo ni zetu huwa. Si hata kuna ule msichana alitoa nywele pale nilikuwa. Huyo pia namjua.
Huyo pia ni mwenzenu?
Namjua, huwa namuona. Pastor tuko group. Yaani ni sasa ni group kubwa mpaka imefika mahali tunaketi. Kuna mtu ananichukua na nini na kamera amezima.
Oh, haina neno. Usichukue kamera, iko kwa internet, iko kwa YouTube for free. Wenyewe wanaweka kwa TikTok.
Sasa si pastor tujifiche.
Heri wewe usikilize usaidike kuliko kutafuta. Iko huko kwa YouTube for free, full testimony. Huwa hatujifichi, waanza na mimi. Oh, mimi nilikuwa mzinzi kuanzia class 7.
Niliachia nikimaliza form 4, niliokoka tononoka. Baadaye 2005 nikaoa, alafu nguvu za kiume zikago. Si zote ziko live, si ile iko live. Wajua ninaambianga watu badala ya kuchukua kamera kuchukua testimony, nikimaliza ibada nenda kwa YouTube, nenda kwa Facebook, utaipata yote, si ndio? Itakusaidia, unaipata clean yote. We don't edit anything. Hiyo kitu vile imeenda hivyo huwa iko hapo yote. Ndio maana testimony za New Life zinafanyika live on screen. We don't edit anything. Ikiwa ni Yesu, don't edit, let it be so. Usiweke oh ilikuwa hivi tukaitengeneza hivi. Nilimwambia Yesu, mimi nitasema niliyoyafanya na ni yale ulionifanyia. Na ninaomba Yesu usiponye watu kisiri, waponye wazi, ili wachawi na waganga wakae kama watoto wadogo wanaocheza na udongo mtaani. Siku moja nilikasirika Bamburi hapa. Kuna mchawi mwingine sijui alikuwa anaitwa sijui Ali sijui nani. Alikujanga huku mara sijui anatembea na nyoka, sijui alikuwa anafanya nini. Sasa mimi nikamuuliza Mungu, yaani watu watakusanyika mpaka waweke kwa TV mambo ya mchawi na mganga. Na naenda kanisani, Bwana wa mabwana. Ikiwa wewe ni Bwana wa mabwana, si ufanye vitu badala ya watu kuenda kwa waganga, wakusanyike waje kwako wewe. Yu wapi Mungu wa Israeli? Hilo swali Elisha aliuliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Kitambo mtu aache ukahaba aje aseme mimi nataka kuacha ukahaba, au kuhubiri tu Yesu ni Bwana, ni lazima iwe na nguvu inayoleta uhai kwake. Haina neno. Ukitaka kuchukua chukua tu, huwa haina faida. Faida ni hii, hii iko na kila kitu. Mtu akijaribu kuingia kwa kutamani mavazi na mienendo na mitindo ya ukahaba, kama ako na ndoa, ndoa imeisha.
Inaenda. Ukivaa tu hiyo jeans tight, alafu uvae nguo ambayo inaonyesha kifua, alafu kuna vile ukisonga tu hizo rasta, usisonge rasta ambazo ziko na color, eka tu black plain.
Okay. Jeans,
The moment ukisonga hizo rasta kama ziko na colors, umeshajiingiza.
Zikiwa ziko na colors, zinaji-identify huko
Colors, kabisa. Unafaa tu usonge kitu normal hivi, kama ni black ni black, Na hizo beats pia ziko na maana yake.
iwe plain tu.
The moment ukisonga black na uweke hizo beats ziko na maana yake. Inafaa tu usonge kitu ambayo iko plain. Kama ni black ni black, kama vile umama hivyo.
Okay. Niko na swali, wala sidharau watu wa huko. Kuna sehemu kwingi, miji mingi ambao watu wameweka makeup. Unajua Nairobi mwanamke kuvaa skati ni bahati, kuvaa longi ni jambo la kawaida. Vile vile kuwa na ndoa ni bahati Nairobi. Kukosa ndoa ni jambo la kawaida. Lakini Nairobi ilifanya maandamano, my dress my
My choice.
Wanapokuona ukivaa kiheshima wanakwambia wewe ni mshamba. Tukafanya maandamano, hata walienda wengine walienda na kifua wazi na nguo ya ndani ya kifua peke yake, wanafanya maandamano barabarani. It is okay. Lakini watoto wale tuliowazaa wanapokea roho gani? Ni nini tunawafundisha? Huyu mtoto amekuja na mamake, amemwambia mamake, mama nipeleke Mombasa, kutoka Eldoret apande train, anaenda kutafuta nyota ya masomo. Huyu mtoto kitambo hubiri hiyo injili ipenye ndani ya mtoto, ajue ninaenda Mombasa, yuko Mungu.
Na si mmoja. Sasa mwanangu, mambo mengi huwa nawaambia, ndoa iko na heshima, na huo ulimwengu hauko tamu vile mnavyofikiria. Ni sawa mwanangu, nitakuombea Mungu akupe ndoa yako.
Amen.
Ndoa ya heshima tu. Utoe hizi zote siku nyingi.
Sasa shida pastor, hii kutolewa paka niende nitolewe mali nilidungwa na milango yote imefungika ya pesa.
Kwani ilidungwa na pesa ngapi?
8,000.
Hiyo tu.
Ya ulimi ni 8,000. Ya ulimi ni 15. Hii ni 8.
Kuna ya ulimi.
Kuna ulimi, kuna kitovu, kuna hapa ni pesa.
Ya ulimi ni pesa ngapi?
15,000.
Ninakula na kipuli kwa ulimi.
Kwa ulimi, kuna ya ulimi, kuna ya hapa hivi.
Haiumi.
Haiumi.
Inasaidia wapi?
Ni yani pastor, unapata tu umejiingiza na ujui.
Ikiwa na ya ulimi
Ya hapa kuna wengine wanadunga hapa kwa macho.
Hizo zinafanya nini?
Hizo pesa ziko na maana yake. Ukiona mtu amedunga kwa macho, hiyo ni sugu.
Huyo ni sugu sasa.
Sugu, hiyo ni kama ni mkubwa fulani. Kwa sababu ukidunga hiyo ya macho lazima utakuwa na tattoo.
Tattoo ni ya kwao.
Ni ya kwao. Tattoo yote ukiweka ni yetu. Piercing yote ukiweka ni yetu. Mavazi yote ukivaa ni yetu. Makeup yote ukipaka tunakuangalia tu tunacheka.
Hii ya ulimi.
Ya ulimi pia hiyo pia ina maana yake. Huyo pia ni sugu.
Huyo pia ni sugu.
Kabisa, ulimi hapa, kitovu, wengine wanadunga paka huku. Wakikuja tu hapa wanatoa.
Alafu atarudisha.
Hapa kwa mashavu, hapa.
Mtu adunga hapa na huku.
Na anadunga hapa.
Sasa anakaaje?
Anakaa kama ng'ombe.
Lakini kule ukahabani wanapendwa.
Kabisa, pastor, hata unaweza ona msichana ni sura mbovu, lakini bwanako akamkwamilia mpaka akamnunulia gari akamjengea nyumba. Na msichana ukimwangalia pastor Sura mbovu juu amedunga huko amechora matatu.
ni sura mbovu. Hizi masikio kwa nini zinatobolewa kutoka huku hivi hivi hivi?
Hivi wanatoboa hii yote hivi mpaka chini. Hao ni masugu, yani tunaita makonkara. Hao ndo wale sasa masugu wenyewe. Yaani pastor, huwezi jiingiza hii kazi hivi. Ukiingia tunakutoa. Huwezi, ni paka uingizwe.
Kwa hivyo vile mtu anavyoingia kwa hiyo roho sana ndivyo anavyokuwa sugu sana.
Yaani unakuwa sugu pastor mpaka inafika mahali unashangaa unapata dili zingine, unalipwa ticket na unaenda. Unaweza lipwa ticket, mtu anaweza kukuita kama Thailand na ukaenda.
Umeenda kufanya ukahaba.
Si ni dili umeitiwa.
Unakata tikiti unaenda, kufanya ukahaba Thailand.
Unaenda Wengine kwa tunaenda Thailand, wengine tunaenda kama Malindi. Tunasikia kama kuna wazungu wameingia kama side za Tanzania, tunakata tikiti tunaenda.
Na mnawachukua.
Kabisa pastor, hata uwezi, yani uwezi hata kuongea kitu yoyote.
Hata makahaba huko hawezi ongea.
Hakuna. Kila mtu ako na section yake, inategemea ni vile umekuwa sugu vipi na ambaye amekuigiza kama ako sawa.
Tuseme kuna mkutano wa wakubwa fulani Mombasa.
Kabisa, wako huko tunaingia na huwezi tuzuia. Si tunajulikana ni group, yani pastor ni group kubwa imebeba watu wengi. Tukisikia hata kuna kubwa fulani wameingia hoteli fulani, jua kubwa wanapendanga kuja hizo hoteli ziko hapa.
Zile ziko kwa mabichi.
Kuanzia beach, kuanzia mpaka Kilifi.
ziko hapa
Hizo wakiingia tunaingia na tuwezi zuiwa. Hata security mabosi wote wanatujua.
Sababu juzi nimeongea na binti ambaye akaniambia, "Pastor, hii picha ni ya mheshimiwa huyu. Sasa amenipa mtoto, tulielewana. Sasa nifanyaje?" Hao waheshimiwa wao hawafikirii.
Si hata wajua wao wakikuja huku wanakuja kama nizo mission zao, wakimaliza kwa hizo hoteli pia kuna disco. Sasa tunapigiwa na kama director ama manager tuambie ni aje mkoa ngapi au kubwa umeingia 20.
Jiunga.
Oh, wenye sasa mkubwa wa hoteli ana namba zenu,
Sasa tuna kabisa. Yaani kuna wale wakubwa fulani wako na namba zetu.
hata wakubwa,
Mwenye hiyo hoteli kama ni manager ama director anatupigia anasema kuna wakubwa fulani wameingia 20. Kwa hivyo nyinyi kujeni 20.
na kila mmoja mkiingia mnapata
Si wanakuchagua tu, mimi nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu hivyo.
na mshawahi kupanga, oh, okay, nimepata client ni pastor,
Sije deal na pastor.
hakuna mteja mchungaji.
Wengine wanapata, lakini mimi niliwaambia mimi naheshimu Mungu hata kama nafanya kazi.
Wengine wao wanapata
Pastor, mimi kuna mwingine aliniambia mimi akikuja napita naye si bora pesa. Mimi nikamwambia yenyewe manzi, hata kama ni uamini Mungu, ogopa Mungu. Hivyo tu ndio mimi niliwaambia. Juu kuna siku tulienda mahali fulani kukaa tuko wengi, alafu kuna maskari waliingia. Sijui kama kulikuwa na watu wabaya hiyo sehemu, walivyoingia wakaanza ku shoot guns, tukakimbia. Sasa kukimbia tulilose marafiki zetu wawili. Na tulivyokimbia hiyo harakati ilikuwa ni huko side zake.
wakaenda. No, au marafiki mliolose walienda,
Walikufa. Yaani ni mapolisi waliingia hiyo sehemu.
wao pia walipigwa.
Hawakupigwa. Yaani ile hiyo siku ilikuwa ni time ya corona. Sasa ilikuwa imesemekana clubs fulani zisifunguliwe na kuna wengine walikuwa wanafungua underground. Sasa mapolisi wakaambia hiyo club kuna kitu inaendelea, kuna disco hiyo sehemu. Mapolisi wakakuja wakafyatua risasi. Sisi tukakimbia, tulipokimbia mabeshte zangu wawili walikufa. Sasa tukiwa kwa hiyo kichaka, mimi nikamwambia unajua ni aje? Mimi najua muamini Mungu, lakini mimi najua Mungu yuko. Tukapiga magoti kwa hiyo kichaka tukaomba.
Mkaomba.
Mimi ndo niliwaambia wao tuombe sote.
Nani alikuwa anaongoza maombi?
Mimi ndo nilikuwa naongoza.
Pastor.
Yani niliwaambia juu mahali hapa juu ama polisi waliingia ndani wakaanza kupiga gun. Sasa ile harakati ya kukimbia tulikuwa watu more than, tulikuwa watu wengi. Marafiki zangu wawili wakakufa. Sasa udem tulikuwa naye nikamwambia tukimbie huku. Tulivyokimbia kwa hiyo kichaka tulitoka Kilifi na ni usiku saa 8.
Sasa mnarudi
Tunakimbia juu ama polisi walikuwa wanatufuata. Walikuwa wanaambia wasichana wameingia mahali fulani na hiyo kwa kichaka.
mkafanya maombi kwa kichaka.
Pastor, tuliomba kwa kichaka. Niliwaambia hata kama tuamini Mungu lakini tuombe Mungu. Tukapiga magoti tukaomba, alafu tukakimbia kwa hiyo kichaka. Tulipofika kwa barabara tukiangalia kibao ni Kilifi County. Kuanzia Mtwapa.
Hamkujua ni Kilifi.
Hatukujua kama ni Kilifi juu tulikuwa tunakimbia kwa kichaka.
Sasa mlikuwa mnamwambia Mungu nini?
Tulikuwa tuombe Mungu atusaidie. Sasa wengine wakaanza kuletea manze, mimi naogopa Mungu, kwanza leo sitatoka. Ndio sasa wakaanza kukuja. Sasa mimi ndo wakaniuliza kwani Maggie uenda wapi? Tupeleke mahali unaenda. Mimi nikamwambia naenda kwa pastor. Wakaanza kuniambia tuwe ni mrongo tuoneshe. Sasa ikaa naingia kwa hizo videos zako nikiona kama umenichukua na screenshot. Niko na picha mingi. Sasa naenda nikiwaambia mimi naenda huku mwanzo kuja.
Oh, unachukua wewe mwenyewe.
Kuna vile tu nimezi screenshot nimezieka. Tangia nikuje mara ya kwanza vile huwa nikikuja. Sasa ndo wakawa naamini ikawa nakuja hivyo. Hata huyu ambaye alikuja juzi na wajua.
Mwanangu, saidia wenzako. Ni sawa.
Pastor, tuko wengi, tuko wengi. Lakini sasa wakikuja wanasema tukienda pale ewe watu watatuangalia. Nikamwambia wewe nyinyi nendeni hivyo hivyo, hata mimi nilienda hivyo.
Damu ya Yesu, tuko na ibada ya meza ya Bwana next week. Damu ya Yesu sio kwa ajili ya wazuri. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya wenye dhambi, walio wagonjwa, waliokataliwa, walio na madeni, walio masikini, yeyote aliye na kasoro katika maisha yake. Damu ya Yesu Kristo itasafisha. Sasa hutaki mzungu,
Pastor, mimi nataka mzungu.
unataka mume.
Mume. Juu nimepata watu wengi wananichezea. Maana mtu ananiambia tu ulikuwa kahaba sijui nini. Sasa wananijibu vibaya.
Wanasema akutoe kwa kahaba.
Nikipata Mwafrika tu anaenda anambwa story na mbona dema alikuwa ni wa road, angalia kuna matatu, alafu wananidharau pastor.
Oh, anakudharau kwa sababu ya tattoo.
Unajua okay, napata kijana tunakaa na yeye but akitoka nje ambie watu niko na magia na mbona dem alikuwa ni wa road.
Oh, sasa ile jina uliokuwa nayo
Hiyo ndo kitu inanisumbua.
ni sawa mwanangu, uliowapata hawakuwa mabwana zako, sababu mtu akipenda mtu aangalii past, anaangalia maisha yale Mungu amempa.
Sababu vile unavyotuona hapa sote tuko na uchafu fulani tulifanya huko ulimwenguni. Heri wewe yako ulijulikana rodi, lakini wengine walikuwa na rodi ya uuaji.
Maana kuna wengine hata walikuwa wanaua pastor, unaambia kuna mkubwa fulani, yani pastor ni diliko kubwa, yani ni kitu iko round tu hivi. Sasa iko pastor.
Kuua pia iko huko ndani.
Iko. Sasa mimi nikijua wewe umechukua mtu wangu na ni mtu wako na pesa, unatolewa tu hivyo. Juu mimi pastor, mimi nishasetiwa sana. Pastor, mimi kama ni kifo nimepita hivi nikiona.
Mnauania wanaume
Kabisa pastor, unaekewa ama kama kuna siku nilitumaniwa watu waniue. Nilikuwa niko na hii maji. Mimi wajua mimi nilikuwa nikitoka naeka kwa handbag. Sasa hiyo siku
hata ukienda rodi unaweka kwa handbag.
nilikuwa niko nayo juu nilikuwa nataka niachie kazi nashindwa. Sasa mimi nilikuwa naenda na keti hapo but nawaangalia tu hivi. Sasa kuna watu fulani, kuna mali fulani nilikuwa nimeenda, I think walikuwa wametumwa. Sasa mimi nikaenda nikaambia Mungu, Mungu kama watu wananifuata na wametumwa nimalize. Pastor, nilipenya kifo hivi nikiona. Au watu walifika wakaniambia ndo naitwa Magie, wewe ndo tumeomba tukumalize lakini hatukuui. Pastor, usiku ndo niliacha.
Walikufanyaje?
Walikuwa wametumwa juu wanimalize.
Wakakwambia?
Wakaniambia eti tumetumwa lakini manziwe ni innocent. Wakaniacha pastor. Wakaniambia tuwe okoka. Pastor, waliniacha.
Walikwambia wewe okoka?
Waliniambia tu rejea huko mali unaenda na usitoke. Pastor, niliona kifo hivi. Waliniambia sisi ilikuwa tumetumwa.
Wakuue na nini?
Ilikuwa tu walikuwa wanimalize. Nilikuwa ni usiku.
Kivyo vyote vile.
Ni mtu alikuwa amewatuma, ni msichana.
Sababu ya mteja.
Ni kwa sababu anasema eti mimi, okay, mimi sijui pastor, but nilikuwa napata deal mingi kualiko.
Sasa utolewe ndio wapate deal.
Ndo wapate. Sasa hao watu walipotumwa, walipokuja tu nilisense nikajua. Wakaniambia ndo naitwa Maggie, nikamwambia manzi alikuwa tumetuma tukumalize lakini we ni innocent. Wakaniambia toka hapa uende. Pastor, mimi kama nikukufa ingekuwa nimekufa kitambo. Hivi naona hivi.
Utaolewa kwa heshima mwanangu. Mungu atakupa ndoa heshima.
Amen.
Testimony uliopeana kwa wengi, kwa mtu ambaye anajua mahali anaenda na anafahamu dunia hii, inamfundisha ya kutosha. Anayeweza kutoka kwa ukahaba atoke kwa ukahaba. Anayefikiria ni ujinga, maandiko yanasema anayefanya dhambi afanye sana. Nilikwambia ukija New Life, kile unachotaka Mungu atakupa. Kile unachotaka. Yeye ametamani atoke, aache ukahaba, ajisalimishe kwa Yesu Kristo, awe na ndoa. Lakini unasikia mwingine anasema huyu alikuwa warodi, huyu ndio umechukua. Hakuna mtu aliyekuwa msafi, hakuna hata mmoja. Ndiposa damu ya Yesu Kristo haijawahi poteza nguvu zake. Hata sasa hizo nguvu ziko tu. Ni sawa mwanangu.
Na pete.
Ulisema mlinunua pesa ngapi?
Ilikuwa sijui ni 25, ilikuwa ni 30, akanunua 25.
Kwao ama hapa?
Alinunua hapa alafu akasema akienda huko ndo atakuja nayo, but pastor mimi naona ni mzee.
Ni
Ni mzee ako 40.
unataka kijana kama wa umri gani?
Nataka tu pastor, mimi niko na 25, at least akiwa 29 hapo.
Ni sawa. Umeomba ombi nzuri,
Juu pastor anadharauliwa. Pastor ni mtu anaweza nifuata alafu ambaye alikuwa ni wa road, achana naye. Yaani hao Waafrika vijana tu wananidharau pastor.
sababu ulikuwa ulimwenguni na ukaacha ulimwengu, unatoka na wao wanasema ulikuwa warodi.
Sasa ndio maana nimesema tu niombe tu nipate juu hao nimejaribu tu kuwaeleza hao wazungu wameelewa, wakasema it's a good thing. Hata kuna mwingine ni Mwisraeli aliniambia nitumanie link ya huyo pastor na kwa Israel na alipona.
Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa kuna diabetes, pressure, alafu mkojo wake ilikuwa inapita. Ni Mwisraeli, nikamtumania link, alafu akaona ukiongelesha yule kijana mzungu pale na mamake walikuwa wametoka Norway.
Wale wajuzi.
Sasa aliona hiyo ukiwaongelesha wao na ako kazini, akasema, "Oh, is a good pastor, continue going there."
Na akapona hiyo diabetes.
Alipona akiwa huko huko Israel.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Hii ulipata katika ukahaba. Mungu akupe ndoa yako.
Sawa.
Ukipata mahali pa kuitupa, naweza kuitupa. Mtu akiwa anafuata 27, 25,000, mwachie afuate, lakini nguo ya ukahaba imebeba roho ya ukahaba, pete ya ukahaba imebeba roho ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawaomba wanangu, badilisheni zile films mnazotazama. Hizo films nyingi za Nigeria si nzuri. Soap operas nyingi si nzuri. Okay, nasema hivi kwa ujasiri, kuna films nyingi zingine zinaaktiwa Kenya, zina promote usherati kwa mavazi yao, mienendo yao. Filamu ikiwa inaanza vile au mabinti wamevaa, kuna mtu anajua anasema ukweli. Unajiuliza, huyu, hii utaona na mtoto wako ama utaona? Sababu ina promote ukahaba tu. Sababu media is very powerful. Pale media inatupeleka huko ndio nchi inaenda. Ni kama siasa, kile mwanasiasa anasema hiyo ndio mnaamini. Mimi niwaambie ukweli kama mchungaji, kati ya vyama hizi zote, maneno yao watu wengi, wengi wao maneno mengi si ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mengi si ya kweli. Hata hii BBI hii ya jana hii. BBI ilikuwa inatengeneza wengine wapate